Hello, habari ya Mitalia?
Niko salama kabisa.
Gai, mimi wangu alinifanyia hivyo.
Mmeoana miaka ngapi mami?
Tumeoana hii ni mwaka wa pili sasa.
Second year. Alifanya nini mam?
Alikuwa na msichana akaanza kumwambia ati bibi yangu ananisumbua, ananipigia makelele, na kusema ukweli mimi hatujai gombana kwa nyumba hiyo. Story ya huyo msichana ndio ilifanya tuanze kuongea. Hello.
Nakupata mami, nakusikiza.
Lakini bado namchukia na siwezi mwambia, najipanga tu, niko na job yangu ya salon, nataka nikipata pesa zangu zenye nimejipanga nimwondokee.
Ulikasirikaga, ulijuaje na anaongea na huyo msichana mami, ama ameongea kuhusu wewe?
Eh?
Ulijuaje amemwambia kukuhusu wewe?
Huyo msichana mwenyewe ndiye aliniambia venye nilimpigia simu, hata nikaenda kwetu for one week, bwanangu ndiye akaamua kuachana na huyo msichana, wakachukiana. Venye walichukiana ndio msichana akanipigia akaniambia venye bwanangu anasema kunihusu. Alimwambia maneno mingi yenye siwezi elezea, lakini bado nangoja tu nijipange, iko kazi yenye nimejifungulia na nataka nijipange nimwondoke.
Kwa hivyo wewe ulichoka kabisa, hutaki kumvumilia tena.
Sitaki kumvumilia, lakini sijai muonyesha, bado namwambia tu nampenda, lakini ni uongo.
Sasa Millicent, pole sana mami. Ann ukiwa Pipeline, pole sana mam. Do you know how heartbreaking it is mwanamke akitukanwa na mwanamke mwingine kuhusu vitu pengine ni ukweli kumhusu? Ambo wewe ukilala unang'orotaga, bwanako alisema hata hawezi kulala. Ukilala uogi, hata bwanako naona hakuji kwa kitanda mapema. Do you know how painful hiyo ni mwanamke akiambia hivyo na mwanamke mwingine? Mama Sharon ukiwa Thika.
Anitah Reay, vipi?
Yes ma'am. Niko salama kabisa, nashukuru mami.
2018 niko poa.
Ah, kaza kabisa, hatuwezi complain.
Okay, mimi unajua nafikirianga ni mimi waga naishi shida peke yangu.
Shida, hebu nipatie shida mami, mbaya.
Aka katabia ka wanaume, sijui wanaume wa kileo, sababu mimi sioni kama babangu alikuanga hivyo. Mwanaume kwanza hata mimi si mpango wako wa kando. Mimi umenipata tu labda unataka kunichifunga. Wewe sababu una adabu na nyumba yako. Sababu mwanaume mwenye hana adabu na ndoa yake mwenye anapelekanga mpango wa kando ama kifunga kwa nyumba ya bibi yake. Unanipeleka kwako, alafu nakwambia nataka kunywa chai, unaniambia unajua hii nyumba si yako, usifikirie nyumba imekuwa yako, sijui angalia miguu vile unatembea, unaniambia nini? Hiyo nyumba ikiharibika hasara si yangu, ndio utaenda hasara. Huyo bibi yake akijua mimi nilikuwa, kwani mimi ni shetani nilijiingiza hapo peke yangu, ulinipeleka. Sasa mwanaume ukipeleka mwanamke mwingine kwa nyumba, tafadhali chunga sana, chunga na uchunge tena zaidi. Wacha kuniambia mimi ati chunga usipatikane hapa, oh chunga. Mimi nipatikane hapo ndio mkipigana na niende. Hasara ni yako, ndio utapoteza kitu.
Mama Sharon, ngojea. Pole pole mami, ushaipelekwa kwa nyumba ya mtu?
Niko nasema kama nimefunga alafu sasa naishi hapo. Unajua siku hizi nimeoa na bibi yangu anaweza kupata hapa. Nikamuuliza kwani bibi yako akinipata hapa nani atauliza swali? Mimi sikuwa najua kwako. Kama una adabu.
Ulienda ukalala usiku ama ulienda saa ngapi?
Okay. Nilienda tu kitu lakini nikanotice si poa. Si poa kuenda kwa nyumba mwenzako na ni kwake. Kamwambia okay, kwa mimi nifanye hivyo kazi ku revenge. Lakini unajua nikipatikana hapa, mimi ndaacha mkifight, mimi niende. Mimi sitapoteza kitu. Wewe utapoteza kitu. Wewe utapoteza ndoa ama utapoteza heshima kwa bibi yako. Mimi sitapoteza kitu.
Na ushairudia tena mami?
Sipendangi kudeal na bwana ya mtu by the way. Si poa. Sababu najua uchungu ya kukosea, ya kupatana na mpango wa kando na bwana ya mtu ama bibi ya mtu kujua bwana yake ana mwanya. Najua uchungu.
Lakini alikuwa amekupeleka kwake nyumbani kwa bibi yake.
Wachana na kwake nyumbani, anataka mdeal naye kwa kitanda yake ya ndoa. Hiyo sasa ni madharau. Kwanza anadharau wewe, anadharau mpaka bibi yako, hata mwenyewe hajiheshimu na hata heshimu hiyo ndoa yake.
Ni zamu yako. Anataka kupeleka kwa kitanda chake cha ndoa, that is.
Ehe.
Lakini ulikataa mama.
Sasa mimi alafu mtu alafu anaanza kukusomea, chunga utapatikana hapa, chunga sijui tuanza kujua mke saa ngapi, chunga sijui tuongee na sauti. Na chunga nini mimi na chunga nini ndio nafaa kuchunga. Wanaume chungeni tafadhali na muheshimu ndoa zenu.
Yai. Razia, pole sana mami. Kwani ukiwa Jogoo Road?
Sasa ni tarehe.
Niko salama kabisa mam.
Wacha hivyo eti mtu anadanganya. Wangu alidanganywa nilikufa.
Aki mam, aki zile vitu unaniambia.
Wangu alidanganywa nilikufa wakati niliongea naye akaniambia kwani ulitoka kaburi?
Mmeoana miaka ngapi mam? Juu na check aki nini? Mmeoana miaka ngapi?
For 12 years.
12 years.
Eh.
Alafu akaambia demu mmekufa.
Nilikufa siko. Sasa wakati nilijua nikaanza kuongea na huyo msichana, nikamwambia unajua huyu ako na bibi.
Ukajuaje mami?
Aliniambia ulikufa.
Gai.
Sasa akaanza kunitusi, ulitokangaje kwa kaburi? Mimi nilijua ulikufa, kwa hivyo hauko. Kwa hivyo acha kunisumbua. Rudi penye ulikuwa unaishi kwa kaburi.
Ukafanyaje mami?
Nakaa tu. Utafanya aje na kama anakwambia hivyo? So wanaume wa style hapo ache kutuitianga mpaka vifo. Kama wajua
Na bado uko na yeye?
niko naye, ukimuuliza anasema alishikwa na madawa.
I can't.
Ukiuliza mwanaume mbona ulienda hivyo, eti unajua ni dawa alikuwa anatumia, hao wasichana wanatumianga madawa.
I cannot. Me give up on men. Anatumia madawa ndio maana alisema umekufa.
Sasa unajua anajitetea upande wake, huyo naye aliambiwa nilikufa siko.